Can I talk to you?
Eh, niko salama.
How are you, sir? What is your name?
Naitwa Dash.
Okay.
Eh,
You understand English?
kidogo niko sawa tu.
Okay.
Eh,
I see you went for service today.
eh,
How was the service today?
ilikuwa sawa lakini kulikuwa na mashida. Huyo pasta yetu ni yeye mnaona? Huyo pasta kwanza hata alifanya vibaya sana.
Hakufanya vizuri.
Yeah, we heard there was a scandal. Could you please explain what happened?
Ati?
Tulisikia kulikuwa na drama video kidogo.
Sasa ni mzee alikuja. Ule mzee ule wa pale hivyo anaitwa wa Kinuthia.
Wakenothia ndo amefukuzwa.
Okay.
Ah, wa Kinuthia amekuja.
Ha.
Alipitisha jana, jana ndio ilikuwa birthday yake.
Jana.
Akapitisha jana ile miaka yenye serikali ilisema.
Oh, shida ilikuwa age.
Eh.
Na alipitisha jana tu.
Okay. Okay.
Sasa wamekuja wakamfukuza vibaya, ni kama hata ni kama sio mtu.
Ba.
We toka toka enda.
Mtu.
Ah.
Na pastor haku intervene.
Pastor hata hakuwa saa hiyo, sijui kwenye alikuwa hakuwa. Alikuwa na huko nyuma kwenye wanajifungiaga.
Na ni nani ana preach?
Sasa acha nikwambie sasa.
Okay.
Alikuja saa si uliona?
Hadi hiyo pasta ni mzee kuliko hiyo mzee.
Bas tena huyo mzee ni mzee kuliko mzee.
He is above age.
Uli
Yes.
You are explaining about the Sadaka pit.
Kwanza hapo ndo kulikuwa na Pythagoras.
Hapo ndio alitokea.
Yeah, he didn't come to preach.
Alipreach. Alafu sasa unajua tuna preach, alafu tunatoa sadaka. Alafu sasa tunangoja watu wanaiba. Alafu sasa anatuombea. Alitokea kupreach hivi sadaka. Hatukumuona.
Ah, alikuwa amegojea sadaka huyo.
Alikuwa ameenda. Nimefukuzwa kanisa.
You are not inside?
Nilikuwa nimefukuzwa ati
What happened? What happened?
wanasema what happened?
What happened?
Unasema ulifukuzwa.
Ni nini ilifanyika?
Walikuwa wanasema ati nanuka vibaya. Na mimi ati sina nguo mzuri. Sasa
Wanataka tu watu wamevaa nguo zinakaa aje? According to the ushers and the pastor.
sijui
Hawa pastor si mzuri. Ah, hii kanisa tunahama hii kanisa.
What was the problem with venye amevaa according to them?
Na hivi ndo anavaaga vizuri, ana nguo ingine, hivi ndo amevaa kabisa.
sina nguo. Hii ndio mzuri yako. Sasa mimi wananiambia,
Wakakamwambia akae kwa mlango tena ananukisia watu.
lakini haina shida. Juu mimi na mimi najua baraka za Mungu milele.
But do they have a dress code that wanasemanga watu mpaka wavae hivi na hivi?
Suti.
Ati watu wa suti, sasa hiyo mimi niko na t-shirt moja na kuaga na unayo.
Suti. Suti. Na watu wenye sasa wako na magari magari. Unaona watu wanakuja na magari. Hao ndio wamekubalishwa sasa hii kuingia kanisa.
Na ni wazee hadi.
Na hata wote ni wazee. Sasa kama huyo mzee juu hana gari, ndio maana alifukuzwa. Lakini otherwise hii mambo ya kanisa hata ni kama sitairudi kanisa juu.
Pole mzee.
Hii kanisa tu
Nimesikia moyo yangu mmesikia mbaya sana.
ilituenda ile kanisa ya Elijah ya Mokorino.
Pole sana.
Hata hiyo kanisa hawafukuzwi watu.
Eh.
Hata ndio maana huko wanakuwa wamebarikiwa kila wakati. Huku ndashangaa mbona hata sinunui nguo ingine.
Ha.
Poleni sana.
Hata na mtoto wake.
Mpaka watoto wanalikubali.
Amekuja na mtoto na watoto hawafai kuja kanisa. Unaona?
Ya juu mtoto anakaa kwa 2 years old.
Hafai kukuja kanisa lakini amekuja na mtoto.
Na anakubalisha, hakubalishi wazee
Anakubalisha mtoto wake na watoto wengine wote hawataki.
na hata wazee.
Mpaka hata kuka yake alikuwa huko ndani.
Is there anything else you have to say?
I have to say that mimi is not very good at all.
So the pastor is breaking the law according to you.
Kabisa. Anavuja kila kitu. Mpaka hata amevuja moyo yangu, amevuja moyo huyo mzee, moyo ya kila mtu.
Ah.
Kila mtu mwenye ametoa sadaka, juu pastor ameona sadaka akaenda nyumbani.
Poleni sana.
Ah, shukrani. Asante kwa kukuja.
Thank you, thank you for your time.
Mkujae mara mingi, juu watu wanaumia huku chini.
Have a good, good Sunday.
Pia na wewe.
Thank you.
Eh.
There you have it. Reporting for Wesabees, this is Waitherero.